Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, mambo vipi, mambo vipi, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba. Wazungu wanasema it's another beautiful day, yani ni siku nyingine tena, another beautiful time, muda mwingine tena mzuri kabisa, another blessing day, siku nyingine ambayo imebarikiwa. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake, wajanja wote wanakusanyika hapa kupata kile ambacho wanastahili ukipata, then wanaenda kuwasimulia wenzao. Usikubali kusimuliwa kila siku. Wewe kila siku uwe mtu wa kusimuliwa tu, then unajiuliza watu wanatoa wapi hizi habari? Sio sehemu nyingine, ni hapa hapa ndani ya Middle Simba. Usiombe sasa behind the MIC, I mean Mark, nisimame mtu mzima mwenye Middle Simba, MIDD 3DD3 Simba Young, uji kabisa and sio zee. E bana, leo hii nina furaha isiyokuwa ya kawaida. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu once again tumekutana tena au nimepata nafasi ya kupiga story na nyie. It's just because nawapendeni kupita maelezo. Ila kuna wengine watahisi huenda anafurahi kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kumsakama au yanaendelea kumweka Zari the Boss Lady kwenye wakati mgumu. Hapana bana, msije mkaanza kusema oh, Middle Simba sijui ni timu ya Hamisa Mobetto, sijui Middle Simba ni timu Wema Isaac Sepetu, maana hizi timu huwa zinaharibugu kabisa hali ya hewa. So mimi sina timu jamani, ila kuna mambo ambayo right now yanaendelea kumsakama Zari the Boss Lady na anaendelea kupitia kwenye wakati mgumu sana. Ila haya yote design fulani kama yeye ndiye alisababisha mambo yakawa hivi, kutokana na ile siku ya tarehe 25 kuharibu au kuitia doa Miss UG, I mean Miss Uganda mwaka 2019. Hii ni baada ya kugombana jukwaani hadharani, kugombana jukwaani hadharani na Fabiola. Kuna mdada mmoja alishawahi kuwa Miss Uganda miaka ya nyuma kidogo, anaitwa Anita Fabiola. Ni mzuri tena mzuri kweli kweli, as you see, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia. Angalia sura iko mahala pake, shape pia iko mahala pake, and kingine ana miaka 23 tu peke yake, so ni mtoto mdogo mbichi mbichi kabisa. Zari the Boss Lady walitifuana jukwani kwenye Miss UG mwaka 2019 pale kwenye hoteli ya Sheraton Kampala nchini Uganda. Anita Fabiola alikuwa ni kama host siku hiyo, then Zari the Boss Lady alikuwa ni kama judge, pia alikuwa ni kama patron according to tangazo ambalo mimi niliangalia alikuwa linamuonyesha hivyo kwamba na vyo viwili, alikuwa kama patron, pia alikuwa kama judge wa Miss Uganda mwaka 2019, na akataka kufanya vitu ambavyo hakutakiwa kuvifanya jukwani, akazomewa, na ndo story ambayo right now ina trend sana mitandaoni, Zari the Boss Lady kuzomewa na mashabiki. E bana, nitakuwekea hapa video ukae ukimtazama, lakini kuna kitu ambacho Mange Kimambi amekiongea baada ya kupata habari za hapa na pale, cause alikuwa bado hajapata hizi habari. Baada ya kuzipata akaandika kitu, ameandika kama posti mbili hivi kupitia Instagram page yake. Ya kwanza kabisa alianza kumtetea mwanadada huyo Anita Fabiola, pia ya pili alimshauri nguli wa muziki wa Bongo Flava Min Diamond Platnumz akimalizana na Tanasha basi amchukue mtoto huyo Anita Fabiola, cause pia naye ni mbichi, bado mtoto mdogo, ana miaka 23 tu. E bane, acha nikusomee post ambayo Mange Kimambi aliandika, not post kumradhi, nikusomee caption ambayo Mange Kimambi aliandika kwenye hiyo post ambayo alimpost Anita Fabiola. Aliandika hivi: huyu kaweuka sio bure. Hii alipost video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akimsukumizia makaratasi Anita Fabiola. Design fulani alionyesha kama amesusa hivi baada ya mashabiki kumzomea, na Anita Fabiola sijui alizingua na nini hapo jukwani jamani. Zari design fulani kama alikuwa anataka kufanya mambo ambayo alikuwa hatakiwi kuyafanya. Yeye alihisi akiwa judge basi kila kitu anatakiwa kukifanya, akataka kuvuka mipaka, ndipo mashabiki wakaanza kumzomea. Ilikuwa ni aibu isiyokuwa ya kawaida. Akawaambia jamani, tulieni, cool, just stay cool. Mange Kimambi alianza kwa kusema huyu kaweuka sio bure, akika emoji za kulia. Leo Mange anamlilia Zari jamani. Kwamba huyu kaweuka sio bure, akika emoji za kulia, yani kama Ambalulu alivyofanya Miss Kinondoni, akika emoji za kucheka, yani amekuwa kama Ambalulu alivyofanya ile Miss Kinondoni. Hivyo na habari kama Ambalulu pale kwenye Miss Kinondoni mwaka 2019 alianza kumtukana Hamisa Mobetto, sema Ambalulu kidogo akili zake nazijua mimi, huwa akipiga vitu vyake moja mbili kidogo akili nama, that's why huwa anakatika na vitu kama hivyo, so anasema Kwamba Zari the Boss Lady kawa kama ambalulu. Akasema OMG, alivyomsukumizia makaratasi kwa nguvu huyo Anita Fabiola. Huyo Anita naye ana roho ya kanisa, ingekuwa ni mimi ningemrukia kichwa hicho. Angerola hayo macho mpaka yadumbukie moja kwa moja, pumbavu. Sipati picha siku Mange Kimambi akutane na Zari the Boss Lady, kwa jinsi ambavyo wanachukiana, sijui hizo ngumi zitakuwaje, sijui zitakuwa za chini chini, wakianza kukabana tunawaambia kukabana kumo, za juu juu, sasa ni ngumi ngumi mtu. Wewe unahisi nani atapigwa, Zari au Mange Kimambi? So Mange Kimambi anadai kwamba kwa jinsi ambavyo Zari alimsukumia makaratasi Anita Fabiola, laiti kama angekuwa yeye, angempiga kichwa kimoja ambacho hajawahi kupigwa katika maisha yake yote. Hata Diamond Platnumz hajawahi kumpiga hicho kichwa. Unahisi kichwa cha Mange Kimambi kitakuwa kina nini mpaka anadai kwamba angemrukia kichwa kimoja na Zari the Boss Lady huenda macho yake angetumbukia ndani? Ni tabu, tena ni tabu kweli kweli. After belittling that poor girl on stage for no reason at all, at she is going to uplift women in Kenya. Hakika emoji za kusonya sonya hivi. Baada ya kuzomewa ndo akastuka kuwa anaharibu. Maskini, sijui alizani yuko Tanzania, Waganda na Wakenya wamchekei hata kidogo. Duh. Ebane, alimaliza kwa kusema Diamond Platnumz, hebu mrudie huyu mama atulize akili, maana mpaka kaolewa na hewa kwa stress, kwamba anadai kwamba hajaolewa na King Bae. Unajua Zari alidai kwamba amefunga harusi na King Bae, amefunga ndoa, kumradhi, sio kufunga harusi, harusi huwa haifungwi. Amefunga ndoa na King Bae, lakini ndoa yao kidogo ni ya kiserikali, yani walisign makaratasi wakawa kama wameoana, na watu wengi kuhisi huenda Zari bana, wewe ni muongo, acha kutuongopea. Sio mimi, sio maneno yangu, ati Zari msije mkanichukia. Hayo ni maneno ya wataalamu wa mambo. Wakadai kwamba Zari acha kutuongopea, umeenda ukajinunulia pete then ukajivika mwenyewe uonekane umeolewa, lakini bado hujaolewa. So Mange Kimambi pia anadai kwamba amefunga ndoa na hewa ili kidogo ajifariji. Una lipi la kusema juu ya hili? Utaniachia maoni yako. Posti ya pili alimposti Anita Fabiola, kama unavyomuona ni mzuri tena mzuri kweli kweli, she's so beautiful, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjahalia, kila kitu kiko sehemu yake. Angalia sura, kuanzia sura, shape, umbo, then kingine ana miaka 23, kingine ni maarufu, so ana kila kitu, kingine ana akili. Simsifii kwa sababu eti namponda Zari, no. Zari tushamsifia sana. Zari ana akili, Zari mzuri kupita maelezo, sio Zari ni maarufu pia. Na kingine ambacho ukifahamu kwa Zari ni mama bora wa familia, ila kwa sasa hivi pia tumsifie na Anita Fabiola. Unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Anita Fabiola pia ni mzuri na ndiye mtu ambaye alizinguliwa juzi kati hapa pale Sheraton Kampala Hotel na Zari the Boss Lady, na watu wengi kuanza kumzomea Zari the Boss Lady. Hii post ya pili Mange Kimambi aliandika, wow, what a beauty. Uwi, dada aliyesukumiziwa makaratasi kwa stage na Bituki nao ni mzuri hatari. Alafu sasa only ana miaka 23, akamtag Anita Fabiola. Alafu kwa nini Mrs Hewa always beefing with little girls, kwamba Mrs Hewa kwamba ameolewa na Hewa, kwa nini kila siku huwa anapambana au anagombana na wasichana wadogo wadogo? Alimtag Diamond Platnumz, ukimalizana na Tanasha usiende Nigeria bana, rudi Uganda, chukua huyu please, yani huyu mtendana balaa. Ila Waganda shikamoni, sikujua mnajua kuchamba hivyo, sio kwa kumchamba ndugu yenu hivyo. Hakika emoji za kucheka. So anawashukuru Waganda kwa kumchamba Zari the Boss Lady, as you know, ni adui yake wa muda mrefu, sio wa jana wala wajuzi, ni adui yake wa muda mrefu. Anamshauri nguli wa muziki wa Bongo Flava min Diamond Platnumz, mkataba na Tanasha ukiisha basi aende kwa Anita Fabiola. Sema ni mzuri au macho yenu hayaoni kama mimi, au macho yangu kidogo yana matatizo matatizo, niende kwa dokta nijue namna ya kuyatibu. Hivi naambieni huko nyie mnaona kama mimi? Ebane, mi naomba nisiwe mwongeaji sana, cause nikiongea sana kuna baadhi ya watu wataanza kusema kuwa Middle Simba unaongea kupita maelezo. Hawajui kwamba mambo ni mengi na muda ni mchache. Mambo ni mengi na muda ni mchache, na sisi lengo letu ni kuyamaliza mambo yote kabisa. Ebane, langu jina naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3, Simba Young oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo Ni Middle Simba. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako, andika chochote kile ambacho unajisikia kuandika, kuwa free, wakati ni wako. Ebane, niachie maoni yako. As I told you, niguse Instagram, Facebook na Twitter pia, natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Ladies and gentlemen, one second, one second.
Zari, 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 this is not the time or place.
As women, we are supposed to be lifting each other, right? Not to be fighting each other.
Zari,
Now, me and Fabiola are going to be reading out number one tonight.
Zari, Zari,
How about let's go?
Zari, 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 hi.
Let's go. Let's go.
I'm the host of the show.
Of course.
This is not the time or place.
Oh, no, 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 no. It doesn't matter. Ladies and gentlemen, as women, I still stand my ground. I will not change my statement. We are supposed to lift each other. Now, me and Fabiola will be reading out number one.
Okay. All right. We apologize for that. We're here to celebrate queens. We're here to celebrate the
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.